Waendesha bodaboda katika maeneo tofauti jijini Dar es Salaam wameiomba benki ya NMB kufikisha huduma ya NMB Mastercard QR kwa kuwa huduma hiyo inarahisisha malipo pamoja na kuondoa usumbufu kwa mteja, hasa katika suala zima la utoaji wa chenchi. Wakizungumza na Kurasa, waendesha bodaboda katika kituo cha Tabata Posta jijini Dar es Salaam wamesema kuna baadhi wanaojiunga na huduma ambao wameonekana kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi, lakini wakisema kuwa ina faida zaidi katika biashara hiyo ya usafirishaji.
Nimefurahi sana ujio wa NMB Mastercard na tumai kwamba itawasaidia sana bodaboda. Lakini ningeshauri kitu kimoja ni kwamba tuharakishe, kwa sababu maendeleo hayana kuchelewa. Ni kwamba waharakishe NMB, wawahi, waongee na vijana, wawape elimu ili vijana waweze kuanza kutumia Mastercard.
Changamoto ambazo tunazipata katika kazi yetu hii ya bodaboda katika kituo cha Tabata Posta Liwiti ni unatoka na mteja hapa unakwenda naye unampeleka sehemu husika. Ukifika pale anakuwa yule mteja hana hela keshi, inabidi sasa yeye mteja akutumie katika akaunti yangu ya NMB Benki Mobile. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo tunazipata kwa kazi yetu ya bodaboda.
Unaweza ukampeleka mteja sehemu, unakutana na changamoto ambao unakuwa usumbufu. Kwa mfano kwenye change, umeona, unafika mteja sehemu ya shilingi 1000 anakupa shilingi 10,000. Sasa ile inakuwa ni changamoto kubwa, unaanza kuzunguka kutafuta change. Kwa hiyo unakuta umepoteza muda kama dakika 10, dakika 5. Au unaenda sehemu nyingine, mtu anakuambia bwana, subiri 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 bosi wangu au subiri mgeni wangu akuletee hela. Umeona, yule mtu naye anakuja pia anakuja na shilingi 10,000. Kwa hiyo inakuwa bado ni changamoto kubwa kwenye change, inakuwa ni shida.